Connection ya The Lioness kupata nafasi ya kushiriki kwenye Nitongoze aliipata wapi, ilikuwaje?
Ilikuwa kuna mtu anaitwa Official Baila. Kuna watu lakini they have their agents. Kila msanii ana agents wao wa kuwatafuta models. Lakini pia director Ivan pia alinipa that nafasi as well. Yeah.
Hakuwa msanii msumbufu sana labda?
No, no, not at all. Tena alikuwa very friendly. Na alikuwa like anawaamsha watu, you know? Chezeni nyie, enjoy nini nini. I enjoyed it na I hope kwamba in the future nitaweza kufanya naye kazi again.
Sawa, nikiangalia Nitongoze nimeangalia zaidi ya mara 100. Kile kipande ambacho unaingia kama unacheza na Diamond pale. How was it, ilikuwaje?
Yani sikuwa scared ama anything like that because yani nimeshazoea. Lakini it was fun, yani it was fun, yeah.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi ni jirani yako Nick Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana. Lakini pia big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kudownload app yetu ya Carrymastory kupitia Play Store. Hii ni kwa wale ambao wanatumia smartphone. Smartphone zinajulikana, au sio? Lakini pia mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako si mwingine ni Kevin Charles. Dondoka kwenye Instagram account yake ukamfollow, alafu mambo mengine yaendelee. Sasa leo majirani, nina furaha nipata nafasi ya kukutana na mrembo, yeye ni video vixen lakini pia ni mwanamuziki, anaimba. Mwanadada huyu ni mrembo kama ambavyo unaweza kumtazama. Leo nitapiga naye story nyingi sana kwenye masuala ya video vixen. Utapata kujua ni video gani ambazo ameweza kushiriki. Mimi naomba nikutajie moja, ni Nitongoze ya Rayvanny ambayo imetoka hivi karibuni pamoja na Diamond, lakini pia kuna nyingi ambazo yeye amezifanya. Mambo vipi Madeline?
Poa, poa. Thank you for having me.
Umependeza sana.
Thank you so much. Thank you.
Umependeza hadi umependeza tena. Nikipenda nitumie ile kauli ya Mwijaku anasema umepoa.
Asante. Madeline, aka the Tanzanian Lioness. Mimi ni model, a vixen, a socialite, lakini pia nafanya masomo yangu, nafanya my master's degree kwenye business management, na pia mimi ni mfanya biashara. And also I am a singer, kama sija mention hiyo. Yeah.
Ningependa nijue connection sababu mjini hapa ni connection. Unaweza kufanya kazi mpaka uwe na connection na vitu kama hivyo. Connection ya The Lioness kupata nafasi ya kushiriki kwenye Nitongoze aliipata wapi, ilikuwaje?
Actually Nitongoze sio video yangu ya kwanza. I think ni kama nilifanya some videos in the past. And so I think because nilishajulikana kama nafanya kazi na nafanya kazi yangu vizuri, ilikuwa easier for my directors na artists kufanya kazi na mimi. I think kwa sababu nilishajenga hiyo reputation. Lakini mwanzo kabisa nilianza through Instagram. Nilikuwa na post two pictures Instagram and then nikaona kwamba like nakuwa contacted na huyu, nakuwa contacted na yule, unafanya video moja, unajua yani unakuwa friends na the artist, anakuintroduce kwa huyu, anakuintroduce kwa yule. Lakini for this video ya Nitongoze, ilikuwa kuna mtu anaitwa Official Baila. Kuna watu lakini they have their agents. Kila msanii ana agents wao wa kuwatafuta models. Lakini pia director Ivan pia alinipa that nafasi as well. Yeah. Yeah.
Sawa, haikuwa ngumu sana.
No, haikuwa ngumu sana, no.
Experience ya kufanya kazi na Rayvanny?
Hiyo ilikuwa video yangu ya kwanza kufanya kazi na Rayvanny. Yeah.
Hakuwa msanii msumbufu sana labda?
No, no, not at all. Tena alikuwa very friendly. Na alikuwa like anawaamsha watu, you know? Chezeni nyie, enjoy nini nini. I enjoyed it na I hope kwamba in the future nitaweza kufanya naye kazi again. Yeah.
Sawa, nikiangalia Nitongoze nimeangalia zaidi ya mara 100. Kile kipande ambacho unaingia kama unacheza na Diamond pale. How was it, ilikuwaje? Do you feel?
Hiyo ni kuigiza tu. Yeah, so it has nothing to do with real life. Kwa hiyo ukiwaambia, yani ni kama ukiangalia unajua TV shows na nini, mkiwaambia kiss, mkiwaambia nini, unafanya tu. And so again, experience, and so haikuwa kitu cha, yani sikuwa scared ama anything like that because yani nimeshazoea.
Lakini it was fun, yani it was fun, yeah.
Sawa, wanasema moja ya wasanii ambaye amekuwa akijisifia sana na kazi zake ni Rayvanny, na anataja kabisa budget ambayo ameitumia kwenye video na nini. Utasikia kuna video moja alisema milioni 100 na kitu katumia kwenye video na vitu kama hivyo. Kwenye malipo haukusumbuliwa labda malipo yangu hivi na hivi na hivi, kwa sababu tumeona baadhi ya video vixen wakilalamika hawalipi pesa zao kwenye wakati, lakini pia pesa imekuwa ndogo tofauti na kile ambacho wamekifanya kwenye videos. Kwa Rayvanny ilikuwaje?
Kwa Rayvanny, ninachojua kuhusu Nitongoze ni kwamba walitoa a huge budget especially kwenye nguo. Nilisikia kwamba alitumia kama milioni 40 kwa ajili kuna this scene ya yani wapo yani kama parliament, sijui court fulani, kila mtu kavaa suit, and so unajua how expensive suits are, and so na pia unajua mavazi na nini kwa ajili ya, so mimi siwezi nika complain on that end. Sijui kuhusu watu wengine, it's true kwamba vixens wengine wanalalamika kwamba hawalipwi, lakini mimi personally kila nikifanya kazi nalipwa. Yeah.
Wewe una mkataba wako kabla ya kufanya kazi na msanii au unaenda unafanya tu?
Sifanyi tu, no. Yeah.
Sawa, umefanya pia na Diamond nadhani video mbili, hii Nitongoze, lakini pia Shusha na Baba Levo. Experience ilikuwaje kwanza kufanya kazi na Chawa Pro Max Baba Levo?
Baba Levo was very funny na alikuwa very friendly pia. Alikuwa ana interact na kila mtu. So simjui that well. So nilimwona tu on set, na on set ndo alivyokuwa, just friendly nini. Yeah.
Una experience kubwa sana mpaka sasa hivi kwa sababu umeshafanya kazi na wasanii wakubwa hapa nyumbani Tanzania, Alikiba, Diamond, Harmonize, Rayvanny, wakina Baba Levo na vitu kama hivyo. Ningependa nisikie experience ya kufanya kazi na Harmonize ilikuwaje, kwa sababu huyu tunajua yuko hivi, huyu tunajua yuko hivi. Kwa Harmonize ilikuwaje?
Okay, I mean haikuwa that much different because unajua wao wawili Harmonize na Diamond walikuwa like in one label at some point. Walifanya kazi pamoja muda mrefu. So I think work ethic yao ilikuwa yani ipo kind of similar. Labda kwa Harmonize naweza nikasema hii video ambayo inatoka, mimi ni I'm the main. Kwa hiyo yeah, lakini sijaona a huge difference, no. No.
You are the main. Tuliona kwenye video ya Harmonize wote Feza Case, vitu ambavyo alifanya vile. Don't tell me now umeua kama vile.
No.
Okay.
No, this one is classy. It's classy. Actually, I don't know kama kweli wataitoa because sometimes unajua wanafanya video afu wanaamua like, oh, tusitoe ama nini, management side. Lakini kama wataitoa mtaona wenyewe. It's very classy. It's a love song, yani very classy. Yeah.
Ni changamoto gani kubwa ambayo umeipata kwenye kufanya kazi na hawa watu wakubwa, wasanii wakubwa hapa Tanzania?
I think changamoto kubwa ni yani labda kujaribu kurelate kwao, because mimi nimelelewa a certain way, and so vitu kama like in Tanzania, yani mkisema mnakutana saa 10 ni saa 12, vitu kama hivyo, just professionalism naweza nikasema, lakini besides that, no, sikuwa na changamoto nyingi, yeah.
Yupi alikuwa strict sana kwenye muda, mfike saa 10 mnafika saa 10 hiyo hiyo?
Ilikuwa Alikiba. Yeah.
Yeye alikuwa anafika muda ambao yeye anasema.
Yes. I mean that for Ndombolo, yani tulisema tunafika at that time, tulifika that time, tulishoot, kila mtu akaenda kivyake. Yeah.
Sawa. Kuna wambea wa Instagram huwaga, kuna maswali yao lazima wawepo. Ni msanii gani kati yao alimlipa pesa nzuri? Can you answer this?
Actually ni hii video ambayo nimefanya, tumemaliza jana actually. Ni ya Marioo na Tommy Flavour. And so in that one pia I'm the main. So naona wamenilipa zaidi, lakini I think ni kwa sababu unavyoanza ni tofauti na ukiwa umeshaji establish. Ukiwa umeshaji establish kama kazi yoyote unalipwa zaidi according to experience yako, lakini pia ni tofauti mkiwa wengi na ukiwa main. So in this video nilikuwa main, na in this video nilishajenga like a reputation and mimi ni somebody I'm easy to work with. Kwa hiyo I can say kwamba this video nimepewa a huge budget, lakini pia hata working na Tommy Flavour nilienjoy sana. He's a very humble guy.
Na hana like yani havimbi. Yani yupo very down to earth. I very much enjoyed it sana. Hata stylist wetu anaitwa Nasra. It was a very good experience, yeah.
Hata havimbi au wengine wanavimba.
Sio wote, lakini sometimes ipo, but unaelewa pia, sometimes lazima uje na security kwa sababu hujui nani yupo na hujui tabia za watu pia. So sometimes security ipo necessary. Yeah.
Yupi ambaye alikuja na walinzi wengi yani ukasema eh?
Ilikuwa actually Harmonize. Ilikuwa Harmonize tulivyoenda Zanzibar kushoot video ya Subira. Alikuja na bodyguards. Wakati huo si alikuwa anatembea na bodyguards wengi. Siku hizi kama hii video tuliyoshoot alikuja na I think bodyguard moja, yeah.
So huwa unajiuliza like bodyguard wote wanakuja nao wanalinda nini? Like tumekuja kushoot video nani?
No, naelewa because kuna vifaa, kuna nguo, kuna mazingira, kuna kuset up. Yani it's necessary, it's very necessary kwa sababu sometimes unaweza kukuta yani mtu anaweza kawa so excited alafu akaropoka tu. So kuwa na security is necessary, yeah.
Sawa, ili Kevin Charles afanye kazi na wewe as a video model kwenye video yake ni pesa kiasi gani anda?
Ah, siwezi nikasema my budget here. Yeah, 'cause mi sisemi my salary na wewe I'm sure usemi salary yako, so itabidi tujadiliane mi na yeye. Yeah.
Ila haishuki wala haizidi kwenye milioni 10 na nini?
Haizidi milioni 10, no.
100% naweza kusema hivyo ya wazazi wamekuwa wakitamani watoto wao wasome, lakini pia kwenye kusoma huko kafanye kazi zile ambazo wao zinawapendeza. Mfano utasikia mwanangu nataka awe daktari, awe mtu fulani yani ofisini na vitu kama hivyo. Reaction ya wazazi wako kwa mara ya kwanza labda wanakuona kwenye videos na nini ilikuwaje?
I mean, kama nilivyosema, the first thing mimi wazazi hawakunilea. Wazazi wangu ni watu ambao walikuwa very open minded na ni watu ambao walikuwa very understanding. And so because walijua kwamba nilikuwa na hiyo kipaji in terms ya kumodel na kuimba, walini support in that decision because walijua kwamba hiyo ni njia moja ya yani amongst many ways. Pia again hiyo exposure ambayo ninayo imewasaidia sana kuwa accepting. And I think just in general in Dar, just kwa wazazi, those who are listening, kama unajua mtoto wako ana kipaji fulani, try to support. Yes, education is important and that's why nasoma. Lakini pia kama kuna some talents, unaona kama now nipo hapa on camera, nipo naonekana, I'm gonna get deals from this. Napata mpaka now, just hiyo Nitongoze, nimeshapata so many brand ambassador deals. Leo nimetoka from two meetings for two brand ambassador deals. So ni kitu ambacho inaweza ikaleta a lot of benefits pia. It's not bad for wazazi kuwa na expectations, lakini as long as umelelewa yani as a person ambaye unajitambua na you treat people well, na mimi ni mtu ambaye yani najitambua, najiheshimu, na naishi pia vizuri na watu, I don't think it's an issue, it's better that way, yeah.
Na mfano mzuri nakumbuka Gigy Money ni msanii wa muziki, alianzaga kuwa video vixen, baadaye akachange na kuwa msanii sasa hivi anaimba na vitu kama hivyo. We nahisi unafanya vyote kwa wakati mmoja, unaimba lakini pia video vixen na vitu kama hivyo. Niambie kwenye kuimba labda nguvu kubwa umeiweka huku au bado uko kwenye video vixen ndo umeweka kama ndo?
Kwa sababu nimeshaji establish kwenye side ya kumodel, napata mostly modeling contracts, lakini nilifanya like some interviews recently kuhusu nyimbo yangu na naendelea, new projects are on the way, new music is on the way. Nina nyimbo yangu tayari ya Lamba. And so afu pia mi nilikuwa naimba since nilipokuwa mdogo, nilikuwa naimba kanisani, choir. So I think ni both ways, ni kwamba tu moja ilikuwa rahisi kidogo kuliko hiyo nyingine, yeah, so.
Ni video ngapi mpaka sasa hivi umezifanya?
Nimefanya video kama I think zimeshafika 10. I think zimeshafika 10, if not nane ama tisa. Lakini nimefanya Ndombolo ya Alikiba, kuna moja ya Harmonize, Haijatoka, inaitwa Tunapendeza. Kuna nyingine ya Tommy Flavour na Marioo haijatoka. Kuna Subira ya Ibra na Skiibii. Kuna Diamond Nitongoze, lakini pia kuna Diamond Shusha. Yeah, ni hizo.
Kwa nini kuwa video vixen?
Mimi najua napenda sana mambo za entertainment. Napenda kuimba, napenda kudance, napenda kumodel, napenda yani kujionyesha and stuff like that. And so unajua entertainment inakuja in many forms. Kuna sijui utangazaji, kuna kuwa an actress, kuna kuwa nini. So because mimi lengo langu lilikuwa kuwa musician, nilitaka sana ni deal na the music industry. Na nikaona njia ya rahisi sana ilikuwa kuwa kupitia kwa vixen. Because nilikuwa tayari watu walikuwa wananitafuta kuhusu kuwa in their videos. Na because mimi sikuishi hapa actually, nilikuwa naishi UK, alafu nikaishi Barcelona. So sikujua a lot about this industry. Nikaona this is a good way kujifunza kuhusu the industry. Lakini pia to me kuwa vixen ni just something fun. Mimi I'm young, I'm lucky, Mungu kani bless na mwonekano. Kama you can get paid for that, why not, you know? Kuna watu they're being paid for a lot of things. So kama you can get paid based on your beauty, that pia is a good thing. Lakini sio kwamba tu I am just a video vixen kama nilivyosema before, nasoma, nafanya biashara, na model, na naimba as well. Yeah.
Unasoma, ningependa pia niseme we ni msomi. Kwa haraka haraka kwa hapa Tanzania video vixen wamekuwa wakichukuliwa ni watu cheap sana na watu imekuwa ikichukuliwa kama ni kazi ya kiurahisi na nini, wanajirahisisha na vitu kama hivyo. Umesoma, kwa nini umeamua kuchagua hii kuwa video vixen? Na haya maneno ya watu kuwa video vixen ni mtu cheap na nini, kwako haya ku disappoint, ya ku discourage labda ukaacha kufanya mission nyingine?
Okay, the first thing ni kwamba I think watu wanadhani kwamba video vixens wote ni cheap ama hawajitambui ama hawana heshima kwa sababu hii industry ya bongo like tuna survive sana na kiki, tuna survive sana na drama. And so unakuta labda kuna wachache ambao wana exhibit hizo behaviors and so wanafanya sisi wote tuonekane kama vile tupo a certain way. Lakini it's not true. Wengi tunasoma, wengi tuna biashara, wengi tunaheshimika, wengi tuna familia zetu, yani wengi tuna malengo yetu. Lakini I think kwa sababu labda kwa sababu that's the way like the media imeonyesha, ndo watu wanaichukulia hivyo. Lakini I'm glad kwamba nipo hapa, mimi ni mmoja wao ambao nimepata labda an opportunity kuonekana zaidi. And so mimi I'm here ku represent wao ambao like wanajitambua na wana issues zingine going on na wana mwelekeo in life. Lakini pia for me kuwa vixen is not a problem because mimi nimeishi nje. And so vitu vya kufanya music video ya kumodel, yani sio kitu cha kushock anybody. And so to me it's very normal. Mimi nasoma, yes, nafanya biashara, Mungu ameni bless na kuwa brains na kuwa mfanya biashara, lakini pia he blessed me na my beauty. And so nataka ni, naweza nikawa entertain watu na kuwafurahisha watu, then why not, you know? Yeah.
Sawa, ningependa pia tuongelee kidogo kuhusiana na nyimbo yako, waambie Watanzania kuhusiana na Alamba, lakini pia kazi mpya kama inatoka hivi karibuni au kuna plani gani zipo kwa ajili ya kazi mpya?
Okay, na nyimbo yangu inaitwa Alamba, ilikuwa produced na Lizer Classic, iliandikwa na Tony Drizzy. It's on YouTube, Spotify, SoundCloud. Ni nyimbo kuhusu mapenzi. Naipenda sana, naisikiliza almost every day nikiwa bored. Nilitoa mwaka jana na lakini kwa sababu niliondoka, nilienda Spain, nilienda Barcelona kusoma, yani ni kama vile niliacha. And so nilivyorudi mwezi wa 10 ndo nikaanza kuifuatilia na kupromote na kufanya interviews nini nini nini. So it's there for you to listen. Lakini pia I have new music on the way, nina new projects on the way, not just kwenye mambo ya mziki, lakini kwenye mambo ya modeling, kwa brand ambassador, biashara pia. And so yani I'm just so excited kuwaonyesha nyinyi what I can do na kuwa impress na pia ku make Tanzania look good na pia just ku make my country and my people proud. Yeah.
Sawa, naomba niulize na hili, ni msanii wa kike unaimba, Zuchu pia ni msanii wa kike anaimba. Nakumbuka kuna kitu alitweet nyuma kidogo kuhusiana na ye sasa hivi kutaka kulinganishwa na wasanii wa kiume kwa sababu anaona speed yake iko kama wanaume na si wanawake na vitu yes, like vile ambavyo wanafanya kazi, competition ile unaona kama kwa wanawake haipo, kwa wanaume nadhani ndo sehemu sahihi ya yeye kuweza kulinganishwa na vitu kama hivyo. Kwako imekaaje? Is it okay kwa yeye kujicompare na wasanii wa kiume, lakini pia kama msanii wa kike, is it okay au kuna msanii yote ambao unaona huyu unaweza kucompete naye kwenye muziki?
I think Zuchu ana her own style ya kuimba, the Zanzibari style, na ameshaji establish in that. And so yani kwenye that way ya kuimba, of course lazima useme Zuchu anajitahidi sana. On the topic ya yeye kuwa on the same level na wasanii wa kiume, sijui how hard anafanya kazi because simjui personally. Lakini of course unaona kutokana na kazi zake na kutokana na show zake kwamba anaweka a lot of effort. Hata ukiona social media profile zake anaweka effort. Kusema kwamba sijui hakuna, alisema kwamba like hakuna msanii mkike amemfika.
No, yani like kwa ile kazi ambayo anaifanya, ile speed ambayo anaenda nayo, yeye ni mtu sasa hivi wa kulinganishwa na wasanii wa kiume kwa sababu labda kama ni wa kike mmerelax fulani hivi.
Ah, me honestly siwezi nika agree na hiyo statement because najua how hard wasanii wa kike they work. Sometimes ni kwamba tu it's just not God's timing. Yeah, so lakini hard work najua of course ipo. Kuna watu kama Nandy, Mimi Mars, Lady Jaydee, Shilole. I feel na wao pia wanajitahidi na wanajitahidi sana, yeah.
Since umeanza kufanya kazi as a video vixen, ilishatokea director akaku approach ili akupe nafasi ya kushiriki kwenye video fulani?
Yeah, sijakuelewa. Yeah.
Since umeanza kufanya kazi ya kuwa video vixen na videos ambazo umezifanya, kuna director yoyote ambaye alishawahi kuku approach yani uwe kimahusiano na nini ili akupe nafasi ya kushiriki kwenye video yake?
Ah, yeah, yani kutakwa ni kitu cha kawaida sana. Wewe unaweza ukatakwa anywhere you go. And so unajua it's human nature sometimes mtu anakuona anakupenda nini, lakini on set, yani tunavyofanya kazi, no, no. Mimi siruhusu hizo vitu. Na everybody who knows this wananijua, like wakini approach na hizo vitu especially on set, yani sikubali kabisa. Yani nikija kazini nafanya kazi, mambo mengine yatafuata. Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
No.
Why not?
I'm not in a relationship. I'm single kwa sababu at this point in this stage in my life, yani na focus sana na kujibrand, na focus sana na kupambana na maisha, na focus sana na my music, na focus na my education, na focus na yani kujiestablish tu. And so that is my focus for now. Lakini kama it's God's plan for mimi kuwa na mtu, then I'm sure Mungu ataniletea mtu and it will work. Yeah.
Okay, sawa. La kumalizia kwa Watanzania, unatumia jina gani Instagram? Uko single, watu wanaweza ka slide kwenye DM wakajaribu bahati zao.
Natumia The Tanzanian Lioness. Follow me on Instagram. New work is on the way. Na thank you so much, Nick, for having me. Nimefurahi sana. Yeah.
Huyo ni mwanadada Video Vixen, lakini pia ni msomi kama ambavyo ameweza kujielezea vizuri. Instagram anatumia The Tanzanian Lioness. Okay, jina ni refu kidogo. YouTube pia?
YouTube natumia tu Madeline.
Nasikia mwenye hata jina, mimi sitaki kulitamka. Hebu nisaidie kuandika hapo chini. Bana,
Itabidi mjifunze hiyo jina tu.
Sawa bana, mimi nawashukuru kwa time yenu, lakini pia kama hauja subscribe hapo chini bonyeza maandishi ya rangi nyekundu, lakini pia usisahau kudownload app yetu Carrymastory TV. Mtu ambaye amefanya mimi na Madeline tumeshine kwenye kamera, si mwingine ni Kevin Charles. Nenda kwenye Instagram kamfollow, mambo mengine yaendelee. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.